Himaya yake, nyosha mguu wake mwenyewe Said Yaye, Said Hamis Junior, mwana ukome, mwana ukome anamnyosha nayo Diaye Hassan. Ni jaribio tu ambalo lilifanyika katika mchezo wa kawaida kama ilivyokuwa mbinu zingine. Twende kwa kufunguka, hapana, akaamua kunyosha goti na moja kwa moja mpira unakwama kambani. Ndanda mapema kwenye kipindi cha pili, dakika 13, bana lokota kunyavu.
Kama nilivyoweza kusema kwamba hakika Mbao wamekuja na pressure, na unaona goalkeeper ule mpira umemshinda nguvu, alitaka kupangua ule mpira kusevu, lakini inaonekana kulikuwa kuna reflection ya beki.